Nikamtizama, nikasema sasa kama ni mimi ningekuwa najipenda ningefanyaje? Basi huyo anajua hiyo story. Nikamwambia basi nimekusamehe. Kwisha maneno. Sababu niliona neno la Mungu linaniambia samehe usamehewe. Na raha ikaingia mpaka leo sisi tuna raha sana. Hata tukikutana tunafurahiana. Na zamani kwa tukikutana tunaangaliana ile ya kwamba aseme nimuonyeshe. Wacha afungue mdomo ajue niko mimi. Atamke tu. Najua akitamka atakuwa amenilenga. Lakini sasa siku hizi sina haya, nasema hata nikimwona nasikia kumtamkia wema, ai kazi nzuri nini. You know. So please, jifundisheni kwamba waweza kuwa mzuri lakini maneno yako yanaumiza watu. Au waweza kuwa mbaya lakini maneno yako yanafurahisha watu. Conmen ni wabaya lakini maneno yao yanafurahisha watu. Kwa hivyo waweza kuwa wewe ni mzuri uzuri wako ukaharibiwa na maneno, au ukawa mbaya ubaya wako kuonekana mzuri sababu ya maneno. Kwa hivyo chunga maneno yenu, lakini chunga neno moja tu, tafuta neno la Mungu katika maisha yako uweze kuishi kwa raha. Haleluya. Nataka kujifunza neno moja hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Mlipokea Roho vipi? Au hamjapokea? Kwa matendo yenu? Si kwa kusikia. Ulipokea wokovu vipi? Kwa matendo yako? Si kwa kusikia. Ukasikia Yesu Kristo anaokoa. Uliposikia ukaamini. Ukaamini ukapokea wokovu. Si ndio? Praise be to God. Ala. Mimi nasikia raha sana nikiongea haya maneno kwa sababu roho yangu imeniambia mimi nitakuwa na nia moja. Alright? Kwanza kupambana na ngome. Sema nia ya kupambana na ngome. Hiyo nitapambana nayo, hiyo ndio kupush kwangu. Na hiyo ngome inavunjwa na neno la Mungu. Alright? Hiyo ndio kuambia kabisa, hiyo ndio shida yetu kubwa. Tuna ngome mbaya sana. Ataniona, atanijua. Kwani yeye ni nani? Alinifanya. Wewe alikufanya na wewe ulifanya Mungu nini tangu uzaliwe? Wewe ni mbaya zaidi. Ni neema ya Mungu tu imekuweka hivyo. Na wewe kwani hiyo neema huwezi kuextend? Hai, mmenyamaza sababu hamtaki. Si ni ngome hiyo? Vunja ngome ya shetani tu. Vunja ngome ya shetani tu, vunje. Haribu nguvu zake alipona ufalme, shambulieni ngome zake. Haleluya, utukufu apewe. Vunja ngome ya shetani, mtukuze Bwana. Mnanielewa? Mimi kuna wakati mimi jamani, wajua wale hawanijui. Mnaniona hapa mnasema huyu jamaa hao. Mimi ngome huingiliwa. Ngome huingiliwa. Alafu mwisho nasema hii ngome wacha ivunjwe na neno la Mungu. Nauliza kama mimi, ulijiuliza swali, kama ni mimi na nimemkosea Mungu kiasi hiki, ningefanyaje? Mungu angenisamehe? Angenisamehe. Ndio juzi unaona siku ile brother anasema one time. Alafu namwambia wewe. Yaani nimeenda nikasema hakuna wewe one time. Umenifanya niwe muongo, umenifanya niwe, umenifanya nika ile Ngome alikuwa ameingia jamaa ngomeni, anaambia huyu amekufanya uwe hivi, amekufanya uwe hivi, hiyo ngome ikaingiliwa, nikakaa. Anamwambia hakuna mambo ya msamaha hapa, hakuna, wewe ni one time. Hakuna msamaha. Toka uende kabisa. Brother huyu asikanyage hapa. Lakini sasa natembea hivi, ananiambia wewe unaomba msamaha kwa Mungu kweli wewe? Neno la Mungu linasemaje kukuhusu wewe? Yaani nimesema hivi, wewe ni kwa neema tu. Mungu amekupatia nini? Neema. Ni kwa neema tu. Wewe mambo yako haya kama si neema ungekuwa umeisha kitambo sana. Kwa nini huwezi kuextend hiyo neema? Unasikia na yeye anambia usirudie tena wewe. Huwa ni ngome inavunjwa. Inavunjwa na neno la Mungu. Kwa hivyo leo umejua ngome. Ngome iko wapi? Ngome.